Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Wasimamizi wote mlioko kwenye vituo, hakikisheni dawa hizi zinatumika vizuri na zitumike kwa kuwapa wananchi wanaoumwa, ili kila mwananchi apate dawa. Kama ni mganga kama ni wa kituo, kama ni wa mtu wa kituo nani wa wilaya, kama ni wa mganga mkuu wa mkoa, hakikisha chumba kinachotunza dawa, dawa zinabaki hapo na zinasambazwa kwenye madirisha huku ili wagonjwa wapate huduma. Leo nimeingia kwenye ile wodi pale ya watoto wadogo, kote huko wamesifia we. Tumeenda kwa mama mmoja anasema, mimi nimeambiwa nikanunue dawa hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sina fedha. Na anasema na anaonyesha na dawa. Kasoro. Inawezekana mtu mmoja tunataka kuwachafua wote hawa, kwa sababu wote wanajua dawa zipo na mgonjwa atapata hapa dawa. Sasa huyu anaambiwa akanunue dawa, dawa yenyewe naibu waziri ni daktari aliyebobea, ameiangalia pale, ni miongoni mwa dawa muhimu hizo 100 sio na ngapi zinazoletwa hapa, na zipo. Mganga mkuu anamuonyesha, anasema zipo. Sasa aliyesema akanunue alikuwa na interest gani? Alikuwa anataka itokee nini? Kama sio kuchafua hospitali yetu, kama sio kuwachafua madaktari wetu. Tumeangalia kwenye daftari lake, umegongwa ule muhuri wa kwamba huyu apate bure. Tena ni mtoto wa mwaka mmoja na miezi 9 anayetakiwa kupata dawa. Na tumesema watoto wote chini ya miaka 5 wanapata dawa bure, huduma bure. Ana mwaka mmoja unaambiwa akanunue dawa. Unataka nini kama sio kuichafua serikali, kama sio kuwachafua madaktari wenzio? Hili lazima lisimamiwe kwa karibu. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mfanye ziara kwenye hospitali hizi za kushtukiza, muone yanayoendelea huko. Wakati mwingine mkijipanga, mkitoa taarifa, mnakuta kila kitu safi. Lakini tuna matumaini kwamba serikali itaendelea kutoa dawa za kutosha na madaktari watoe dawa za kutosha. Na lile naamini halitajirudia tena. Mganga mkuu, nimekupa kazi ile kusimamia. Na ikiwezekana mtafute hata huyo yule mama anamjua. Hata kwa kuweka paredi tujue hao wanataka kutuchafua. Ukifanya hili unachafua profession. Unaonekana madaktari wetu hapa kumbe wenyewe wanafanya mambo mengine.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.